Kwa jina naitwa Hanta Albert Mwakifuna, ni mkazi wa wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya, kijiji cha Ipinda, kata ya Ipinda. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi namba AB 17 47 157 ambayo niliipata nikiwa kijana mwaka 2001, na kwa sasa niko hapa ofisi za katibu wa CCM wa mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuja kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya chama ili vikao vya chama viweze kuniteua kwenye vikao vya uchujaji na mapendekezo, na hatimaye niombe ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya. Sasa swali linakuja, mtaniuliza kwa nini umeamua kugombea. Nimeamua kugombea kwa sababu ya katiba ya CCM, katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 14 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinampa haki ya kuchaguliwa na kuchagua viongozi kwa mujibu wa kanuni na katiba na taratibu za CCM. Kwa sababu katiba yetu imetoa chumba hicho cha kila mtu mwanachama anayetimiza masharti kuomba ridhaa ya kuongoza, lakini pia kupewa haki ya kuchagua. Hiyo ndiyo ambayo inanipa na mimi uhalali wa kuja kuchukua nafasi hii ili vyama viweze kunipa ridhaa.
Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu inakutangazia wewe kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 15 hadi 35. Je, ungependa kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali ambayo serikali inagharamia ada kwa 100%? Fika leo katika vyuo vya ufundi vya mikoa na wilaya vilivyopitishwa na serikali kutoa mafunzo ili kuchukua fomu. Maombi yawasilishwe kuanzia tarehe mosi Novemba hadi tarehe 14 Novemba 2023. Orodha ya vyuo vya ufundi stadi vitakavyotoa mafunzo haya inapatikana katika tovuti ya www.kazi.go.tz. Vijana wenye ulemavu wanasisitizwa kuomba fursa hizi na watapewa kipaumbele. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.